Karibu ndugu mtazamaji wa TBC katika kutazama makala hii inayoangaza jitihada za Rais Jakaya Kikwete katika ujenzi wa taifa, ambapo atakumbukwa kwa dhamira na utendaji wake uliotukuka katika kuiletea nchi maendeleo, ambapo pamoja na mambo mengine jitihada zake zimeifungua mikoa ya kusini na sasa mkoa wa Mtwara unatarajiwa kuwa mkoa wa viwanda baada ya Dar es Salaam miaka michache ijayo. Ni ukweli usiopingika kuwa mapambano ya ukombozi kusini mwa Afrika yamekuwa ndio chanzo cha mikoa ya kusini, hususan mkoa wa Mtwara kubaki nyuma kimaendeleo kutokana na vita vilivyokuwa vikiendelea nchini Msumbiji. Hata hivyo, wakazi wa mkoa wa Mtwara walioshuhudia mapambano ya kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika wanazikumbuka jitihada za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusema hakika aliwapenda wakazi wa mikoa ya kusini.
Nyerere sisi kama watu wa Mtwara alitupenda sana. Miongoni mwa mapenzi yake hakuwa anakaa angalau miezi 7-8 kabla hajafika kushirikiana nasi masuala mazima ya maendeleo, kushirikiana nasi masuala mazima, kwa sababu sisi tulikuwa kipindi fulani tulikuwa na vita ya Msumbiji, lakini alikuwa anashiriki mwenyewe kuja na kuona jinsi gani wananchi wake tunaendelea na kutoa mchango wa mawazo yake, akishirikiana na viongozi ambaye wapo chini yake kwa mahaba makubwa. Ninavyoyafikiri mimi ndani ya uongozi wake, sisi watu wa kusini hakututupa. Kama ni kutupwa, basi tuseme tumejitupa wenyewe. Ndani ya uongozi wake toka mwanzo ameweka viongozi wa kutoka kusini, kwa sababu ukiwa kiongozi ngazi ya taifa, si umeshalamba dume? Na wewe kama kiongozi kwako, si unaweza ukatekeleza? Ameweza kukuchagua, atashindwa wewe kumshauri akakuelewa? Haiwezekani. Kwa hiyo katika mkoa ambaye baba wa taifa aliutolea macho na kuangalia jinsi gani aende nao na viongozi wa ngazi ya taifa wetu sisi mpaka hii leo. Na nishukuru tu kwamba utaratibu wa baba wa taifa kututambua watu wa Mtwara au kusini mpaka leo, hata viongozi waliowepo bado wanaendelea utaratibu ule ule wa kuonyesha mapenzi watu wa kusini.
Hakika kila jambo na wakati wake. Umewadia wakati na sasa Mtwara imefunguka. Harakati zilizoanzishwa na Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa katika maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara ya Dar es Salaam hadi Mtwara kwa kiwango cha lami na daraja la Umoja mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, na baadaye kijiti hicho akapokea Rais Jakaya Kikwete na kuanzisha safari ya mapinduzi ya viwanda kwa mikoa ya kusini hususan mkoa wa Mtwara. Akizindua kiwanda cha saruji cha Dangote mkoani Mtwara, Rais Jakaya Kikwete amesema kiwanda hicho kimejengwa wakati mwafaka kwa kuwa mahitaji ya saruji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi ni makubwa.
He still believes we can do it. But we'll discuss that later. Wanawakaribisha sana marafiki zetu wa kutoka Nigeria na kwingineko duniani ambao wamekuja kuungana nasi katika siku hii adhimu. Nawashukuru kwa kutenga muda wao muhimu wa thamani kubwa kwa ajili ya kujumuika nasi kusherehekea mafanikio haya. Kuja kwenu kujionea wenyewe kunatupa faraja kuwa mtafikisha taarifa hizi njema makwenu na kuwavutia wafanyabiashara na sekta binafsi kufanya biashara na kiwanda hiki. Waheshimiwa mabibi na mabwana, nakushukuru sana Alhaji Aliko Dangote kwa kuiweka Mtwara kwenye ramani ya dunia.
Ana ametuambia hapa ana mpango wa kujenga viwanda 18. Mjue hiki katumia dola milioni 600, sasa anakwenda kujenga na vingine 18. Mjue sio mtu mdogo, sio mganga njaa, maana tatizo wa Tanzania wadhani kila anayekuja kuwekeza hapa ni mganga njaa tu. Kwa wanamsumbua. Sasa kila akizungumza viwanda hivyo naye atakuwa na kitaja cha Mtwara. Kwa Mtwara nayo itakuwa inatajika huko duniani kwa sababu ya Alhaji Dangote kuwekeza. Ndio maana nimesema Mtwara inawekwa kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo tunamshukuru sana ndugu yetu Dangote. Lakini nakupongeza kwa kukamilisha ujenzi huu mkubwa wa kiwanda hiki, kiwanda kikubwa kuliko vyote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kitakachoweza kuzalisha tani milioni 3, si tulizani zitakuwa 3.5. Uwekezaji huu mkubwa utaimarisha pia mahusiano ya kiuchumi kati ya Nigeria na Tanzania. Itasaidia sana kuupa uhusiano wetu mzuri wa kidemokrasia, kidiplomasia na kisiasa mwelekeo wa ushirikiano katika biashara na uwekezaji. Na balozi wetu anayetuwakilisha kule Nigeria, Daniel Olenjolai, naye yupo hapa. Aliko, our High Commissioner is here with us. Yes, come here specifically to witness this important event. How could he remain behind where there is such a big event happening in the country? A $600 million investment, Aliko, is the largest we've ever had. Nobody has ever volunteered to invest so much as you have done. So God will bless you. That's why you are a Hajj. Nawaambia Aliko kwamba namtambulisha balozi wetu wa Nigeria hapa, lakini nimemwambia kwamba hapa nchini hakuna mtu yote amewekeza mradi mkubwa kwa pesa kiasi hiki, dola milioni 600. Yeye ndio wa kwanza. Na sasa ni mtu mwema sana, ndio maana Alhaji huyu bwana. Kwa nadhani pia na Mwenyezi Mungu anampa baraka baraka huko. Kiwanda hiki cha saruji kimezinduliwa wakati mwafaka kabisa, ambapo mahitaji ya saruji yanaongezeka nchini na katika ukanda wetu. Upo uhusiano wa wazi kabisa kati ya ukuaji wa uchumi na kuongezeka kwa mahitaji ya saruji, kwa sababu shughuli za ujenzi zitakuwa zinaongezeka. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7%, lakini mchango wa sekta ya ujenzi nao ni mkubwa sana, kwamba sekta ya ujenzi ilikuwa inakuwa kwa 7% mwaka 2005, sasa inakuwa kwa 12.5%. Kwa hiyo ukishakuwa kiasi hicho, maanake mahitaji ya saruji yanakuwa ni makubwa sana. Mahitaji ya saruji hapa nchini hivi sasa ni tani milioni 3. Uwezo wa viwanda vyetu vilivyopo ni tani milioni 1.200,000. Kuna upungufu mkubwa. Na kwa sababu kuwepo kwa upungufu mkubwa, bei ya saruji ni kubwa. Lakini sasa mfuko mmoja wa saruji unakwenda shilingi 13,000 mpaka 15,000. Ikifika maeneo ya Ngara kule inakwenda mpaka 20,000 na zaidi. Na ndio hata nchi jirani naye hali ni hivyo hivyo, wanatuzunguka sisi. Lakini pia wanasema mahitaji haya hata yawe tani milioni 3 bado sio halisia. Mahitaji ya saruji ni makubwa zaidi na yataendelea kukua kwa sababu ya uchumi wa Tanzania unaendelea kukua. Kwanza watu wanajenga sana siku hizi nyumba. Mimi nimeshangaa nilipotoka kule Mtwara mjini kuelekea Mikindani, nyumba zilizojengwa pale sijapata kuziona. Watu wameongezeka kujenga. Na miji yetu iko hivyo kila mahali. Ukienda Dar es Salaam ndio usiseme. Kila mji unaokwenda unakuta watu wanajenga tu, ni maboma, watu wanaezeka, wengine wanaweka msingi. Yote hayo maana yake ni kwamba mahitaji ya saruji yanaongezeka.
Lakini kwenye maendeleo pia uchumi wa Tanzania unazidi kukua na serikali inaendelea kuwekeza katika mipango ya maendeleo. Hivi sasa tunajenga barabara kilomita 17,000. Tunazitoa kwenye changarawe kwenda kwenye barabara ya lami. Mimi sikujua kumbe hata kwenye kujenga barabara wanatumia saruji. Lami ni ya mwisho, lakini huku chini kwenye kujenga wanatumia saruji. Kwa mahitaji ya saruji ni makubwa. Katika shughuli zetu zote tunazozifanya za maendeleo bado tuna mahitaji makubwa ya saruji, na kwa hiyo yataendelea kuongezeka mahitaji hayo. Hata huku Mtwara pia tunajenga barabara hii ya Mtwara Corridor. Sasa hivi tumejenga kutoka Mbinga kuja Namtumbo, tunaanza kujenga kutoka Namtumbo kuja Tunduru, tunatoka Tunduru tunakuja Mangaka, Masasi. Alafu tutajenga tena barabara hii upya kutokea Mtwara mpaka Mnazi Mmoja ili ikaungana na ile barabara mpya ilijengwa kule, na kutoka Mnazi Mmoja mpaka Masasi. Lakini nchi nzima tunaendelea kujenga mabarabara. Kama nilivyosema, kilomita 17,000 zinajengwa hivi sasa za barabara, zaidi ya kilomita 17,000. Yote hayo yanahitaji saruji. Majirani zetu wanahitaji saruji, sisi wenyewe tunahitaji saruji. Kwa mahitaji ya saruji yataendelea kuongezeka, kwa sababu kiwanda hiki shabaha yake ilikuwa ni kwamba kinaanza kwa tani 3,000 lakini kitakwenda mpaka 5,000 kadri mahitaji yanavyokwenda kuongezeka, kwa sababu bado tani milioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo bado saruji inahitajika. Tunashukuru kwa kutujengea kiwanda hiki. I added something I've not written in that. I was just telling my countrymen and women that the demand for cement is so huge in the country. Right now we are operating under suppressed demand. We talk of 3 million tons, but the demand is much, much bigger than that. Currently, we cannot meet the whole demand. There's a lot of construction of housing going on in all towns. You are seeing it in Mtwara as you're coming from the airport to this place. But this is the norm everywhere in the country. People become more affluent. People are transforming their ways of life. But as a government, we have a massive program of road construction. Right now, we are doing over 17,000 kilometers. We are upgrading from gravel to bitumen standard our roads. Little did I know that when you put tarmac on the road, the base also needs cement. So the demand for cement is also ever, ever increasing. But we have also an ambition to go beyond the 17,000 kilometers in the coming 5 years. So there is the 5-year development plan. There is so much that is happening in the country, and the demand for cement will be much higher than anticipated. So we, Aliko, we thank you so much. Kiwanda hiki kitabadilisha hali ya soko la saruji nchini na katika ukanda huu. Uzalishaji utaongezeka, usambazaji utaongezeka, lakini pia ni matumaini yetu kwamba utasaidia kushuka kwa bei. Maana habari tunazoambiwa ni kwamba bei ya saruji ya Tanzania ni kubwa kuliko nchi nyingi hapa barani Afrika. Sasa ni kwa sababu viwanda ni kidogo, uzalishaji ni mdogo. Sasa uzalishaji ukiongezeka, sidhani kama wale wenye viwanda vya saruji sasa hivi watakasirika, maana nao kwenye maeneo ya viwanda, ujenzi wa nyumba, utalii, miundombinu, mafuta na gesi asilia, teknohama na nyinginezo. Kama ambavyo mmejionea wenyewe, Mtwara inaibukia ikiwa na fursa nyingi za uwekezaji. Njooni Mtwara, njooni kwingineko Tanzania. Muda si mrefu na si zaidi ya mwongo mmoja kutoka sasa, Mtwara itakuwa mahali tofauti kabisa na ilivyo hivi sasa, na dalili zimeshaanza kuonekana. Kwa wale watakaokuja sasa, watakuwa na fursa kubwa zaidi kulikoni wengine. Kwa na kuomba ndugu Dangote ufikirie kuwekeza katika maeneo mengine nchini.
Nimedokezwa kwamba mawasiliano yapo kati yako wewe na kituo cha uwekezaji. Nataka kuingia kwenye kilimo sasa, kwenye sukari, kwenye mpunga, yani kwenye mchele. Baada ya hapo milango ya serikali yetu imefunguliwa. Tafadhali njoo uwekeze ili tuweze kunufaika sote. Tutaendelea kufanya hivyo kwa wawekezaji wengine wa ndani na wa nje. Kwa mara nyingine tena, kwa kumalizia, nakushukuru kwa dhati Alhaji Dangote kwa uamuzi wako wa kuwekeza Tanzania na hasa Mtwara. Tunakushukuru kwa kuonyesha njia na wawekezaji wengine kwa kuwekeza hapa Mtwara. Tunakushukuru kwa uvumilivu wako, kwa sababu kama nilivyosema tulichelewa, tulianza mapema toka mwaka 2008, lakini yeye katika kufikiria akaona kwamba kiwanda anajenga huku, lakini saruji nyingi iko eneo hilo la mbele. Lakini eneo hilo lilikuwa kuna mtu analo, aliahidi angefuga wanyama, wanyama hakuna. Ila sasa amekuwa anafuga nyoka tu, watu wakienda wanaumwa na nyoka, wanakaa nguruwe, wanakula mihogo ya watu na mahindi ya watu. Alipoomba tukaamua sisi kumpa, tukapunguza hiyo leseni, tukamgawia aliko. Bwana yule katupeleka kortini. Tumehangaika naye kortini sana huko. Ndio anachosema aliko, tumekaa miaka 3 tunahangaika mahakamani huko. Hatimaye mahakama ikamwambia serikali inayo haki ya kuichukua ardhi hiyo. Sasa mnaona eti nyie ndugu zangu wa hapa, tungemwacha yule bwana anakaa pale, kiwanda kingekuwepo hiki, mngekuwa mnaendelea kuumwa na nyoka, mngeendelea nguruwe anaendelea kula mihogo yenu tu. Lakini leo tumempa bwana, amefanya shughuli ya maana. Na yule bwana tumwambia hatuchukue eneo lote, tunachukua sehemu ndogo tu, huko kwingine fuga wanyama tuwaone basi. Na wanyama wenyewe hafugi. Lakini sasa tunashukuru, ila kwa sababu sisi ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa sheria, ilibidi tuvumilia, na tunamshukuru sana kwa kutuvumilia. Maana angeweza akasema jamani basi. Kuna mengine bado tunazungumza naye kuhusu bei ya gesi. Maana tukiweza kukubaliana juu ya bei ya gesi, atachukua gesi, atatumia kwa kuzalisha. Kwa sababu bei wakati ilikuwa iko juu, akawa anafikiria kuchukua makaa ya mawe kutoka Msumbiji. Hata kuna wakati akaniambia basi nipeni mahali kwenye makaa ya mawe nichimbe. Nipeni leseni nichimbe, nitumie kwa ajili ya nishati kwenye kiwanda changu. Muone alivyokuwa ni mtu ambaye ana dhamira ya dhati. Ama matumaini yangu ni kwamba Watanzania tutamtambua mtu aina hii, maana na sisi usumbufu upo. Sasa ukiwa mfanyabiashara kimataifa kama huyu, usumbufu upo, unajua mtia saini hayupo, leo hakuamka vizuri, huyu hajazoea mambo hayo. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa uvumilivu wake. Kwa kweli mimi nilikuwa na hofu kwamba angeweza hata kuondoka. Hata tulipokuwa tunazungumza hiyo sehemu hiyo kwamba anazalisha, anataka aone sehemu yake ya kusafirishia baharini, na ilikuwa ina maneno. Tukazungushana, hatimaye tukaamua tukalimaliza. Lakini bado amekuwa anatuvumilia. Lazima Watanzania tutambue ni nani mtu wetu, ni nani anatufanyia mambo makubwa kwa manufaa yetu. Lakini sisi wakati mwingine tutakuwa wasumbufu bila sababu, lakini muungwana sana. Sasa unajua mambo yote mazuri, lakini tulikopitia huko kidogo tunajua kwamba tumepita kwa misukosuko kidogo, lakini yote amekwisha, amefurahi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo. Sasa Wanamtwara, kiwanda tayari kitawanufaisha, mtanufaika sana. Chobakia mshirikiane naye. Amesema atatusaidia kupata hospitali, atasaidia shule, atasaidia hata kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia familia zilizokuwa maskini ili waweze nao kuinuka hali yao ya maisha. Pate nini mtu aina kama yeye Dangote? Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Let's start. Let's go back. Let's
Kwa Kwa upande wake, mwekezaji wa kiwanda hicho Alhaji Aliko Dangote amesema kampuni yake imewekeza zaidi ya Afrika kwa lengo la kukuza uchumi wa Afrika na sasa nchini Tanzania. Kwa moyo mkunjufu kabisa, anaamini kuwa zitaibuka kampuni nyingine kuwekeza katika sekta mbalimbali ili kuharakisha ukuaji wa uchumi wa Tanzania.
United Republic of Tanzania, His Excellency Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. His administration provided the enabling environment that has actually made this project possible. I would like to give a special recognition to our guest of honor and the representative of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Malam Nasir Ahmed El-Rufai, the Executive Governor of Kaduna State. The commissioning of this plant today is a historic occasion which further strengthens the existing cordial ties between our two countries, Tanzania and Nigeria, on one hand, and between our company and Tanzania on the other hand. Distinguished ladies and gentlemen, this event is the outcome of the agreement that we signed with the Tanzanian government shortly before we performed the groundbreaking ceremony just last on May 27th, 2013. That's about 2.5 years. We are glad that this project is now being commissioned. A key factor that drives the investment in an economy is the presence of an investment-friendly business climate. Indeed, Tanzania is one of the most attractive investment destinations in Africa. This is attested to by the substantial amount of foreign direct investment that flows into the country annually. The economic reforms in Tanzania, especially in tax, public sector, financial sector, innovations in rural finance, telecommunication and infrastructure, as well as revamped legislative frameworks, have produced the enabling environment that has further provided a platform for future growth. And we are definitely looking at investing in agriculture in the near future. All these factors made us consider investing in this country with an open heart. We hope to see more foreign investors to take advantage of these opportunities and invest in other sectors that will help multiply effects on the Tanzanian economy. Maintain this impressive growth over the next 5 years if the government continues to spearhead these laudable reforms. This attests to the success of Ujamaa, African socialism, that Tanzania has vigorously championed. Distinguished ladies and gentlemen, the construction sector is a major emergent component of the Tanzanian economy that has been receiving the attention of investors. The economy that has been receiving the attention of investors, which were not the only ones that are investing here in Tanzania. There are quite a lot of people in tourism, agriculture, and all the other sectors of the economy. So really this makes it an ideal place to invest. The existing cement manufacturers have historically been unable to satisfy the local demand, which has been filled with imports of both clinker and cement. Whether it is clinker, whether it's cement, it's all cement. As an essential economy-driven infrastructure continues to be built to improve the electricity supply and the transport network, additional demand for cement can be expected. The Dangote cement investment, which we have already showcased in Ethiopia, Cameroon, and Zambia, will certainly contribute to Tanzania's ongoing story of infrastructural development and job creation and broad economic development. We have received tremendous support and encouragement from both the government and the good people of Tanzania, and I would like to say that we are really very grateful. Our strategy is to invest in countries that offer investors Attractive returns on investment, as well as provide them with an enabling environment to operate. It is our sincere belief that our $600 million investment in Tanzania will further speed up infrastructural development and complement the government efforts in stimulating economic growth, creating jobs for the people of Tanzania. When in full production, this plant will make Tanzania self-sufficient in cement, with a lot of cement for export to the neighboring countries of Mozambique, Madagascar, and the rest of them. Tanzania has an abundance of limestone. The limestone we are sitting right here is over 500 million tons, and this is a major input for production of cement. The abundance of this vital raw material encouraged us to site this factory here in Mtwara. That's why we didn't go to near Dar es Salaam. It is because of the God-given raw material, and that's why we invested heavily here. And we also intend to build our own jetty for export and also for sea transportation to Dar es Salaam. With this project, Tanzania will not import cement again, and they shouldn't import cement because what they need to do is to save their scarce foreign exchange by making everything local. Whatever that we need to produce cement is locally available, and we don't need any foreign exchange apart from spare parts, which is not being fabricated here. We are here to create wealth and provide jobs for Tanzanians. In fact, our key strength lies in our ability to understand the peculiar needs of Africans and how to do business successfully on the continent. That is why we have made Africa the centerpiece of our multi-billion dollar investments. We believe that it is only Africans who can develop Africa, not foreigners. We are now motivated to create an African success story because we believe that entrepreneurship holds the key to the future economic growth of the continent. Let me remind you, distinguished ladies and gentlemen, that as a growing continent, the developmental challenges of Africa are quite enormous and require concerted efforts to overcome them. This is why private companies should complement the government's efforts at all times. It is in this light that we are here to contribute our own quota to transform the economy of Tanzania. Well, we take pride in the fact that an African company is making this investment in a sister African country. We are even more excited that the concept of regional integration, which our founding fathers had envisioned long ago, has now taken firm roots in the continent. This indeed shows that Africa is gradually taking her destiny in her own hands rather than wait for investors from outside Africa. Investment in the real sector of the economy is the only way that our continent can achieve accelerated growth and development that we have yearned for in order to liberate our people from the shackles of poverty. Permit me, Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, to talk briefly about our recent investments in cement. This project is the one of our several successful projects presently ongoing in 18 African countries. But I can also assure you, this is also the fastest. We have never actually built anything like this in 2 years. Commission some more additional plants in Senegal, in South Africa, and then the rest will come in 2016. We strongly believe in the economic potentials of Africa and its future growth. The level of our investment across the continent clearly attests to this, and I hope other investors, other entrepreneurs whom they are here with us today will also focus on investing in Africa rather than investing outside Africa. Also in August this year in Lagos, we signed a deal valued at 4.34 billion with Sinoma International Engineering Company Limited For the construction of 10 additional new cement plants across Africa, and then one in Asia, Nepal. And I'm sure we are looking for more opportunities to invest in Africa and where it is necessary. The combined capacity of these new projects is 25 million metric tons per annum. By the time that we finish all these projects in the next few years, which I believe within the next 3 years, we'll have a total capacity of 81 million tons, and that will make us one of the largest cement. Primarily, we are not unmindful of the need to touch lives of the people. As a company, we have always been conscious of the need to give back to society as a guarantee for sustainable business success. This has been our guiding business philosophy in any country we operate. We already have committed assisting the Mtwara community where our plant is situated to build a market, a school, a clinic, other social amenities as part of our CSR initiative, just like we did at our Obajana, Ibeshe, and Gboko plants in Nigeria. It is our hope that all these projects will give the community a sense of ownership. And we have already also promised to put up $500,000 to make sure that we empower the people of this community as we go forward.
Those countries that have been particularly demonstrating its commitment to building a strong economy through
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema serikali ya mkoa huo tayari imeshaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kuwa mkoa wa Mtwara unapangwa vema ili uwe mji wa kisasa wenye miundombinu yote muhimu.
Tumejiimarisha kwenye nishati kwa maana ya umeme. Sasa hivi mkoa wetu unatumia nishati ya umeme unaotokana na gesi, na uzalishaji unaoendelea kwa sasa tunaamini kabisa unaweza kubeba viwanda vitakavyokuja, kwa sababu tutakuwa na umeme wa uhakika kwa maana ya mahitaji, lakini hata swala la kukatika katika kwa umeme kwetu sisi tunaona ndani ya muda mfupi itakuwa ni ndoto. Lakini vile vile ili uwe na jiji zuri lililopangika vyema na kutokuwa na ile bomoa bomoa ya kila siku, tumeweza kuandaa master plan ya mji wetu wa Mtwara. Master plan ambayo niseme imeshakamilika, kilichobakia ni marekebisho machache tu ambayo wataalamu wetu wanaendelea nayo, ambayo itatufanya kuwa na mji ambao umeunganika vema na kuwa na miundombinu rafiki inayoruhusu maendeleo yoyote makubwa yanaweza kutokea katika mji wowote. Kwa hiyo lengo letu kubwa sisi ni kuwa na jiji kuu, jiji la viwanda, jiji la kihistoria, jiji la kimataifa katika nchi ya Tanzania, na siku ingine ni mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo niwashukuru na niwakaribishe sana, na naamini katika ziara yenu mliopita katika maeneo mbalimbali mmeshaanza kuona tunajiandaa katika maeneo ya makazi. Shirika letu la nyumba linajenga nyumba kwa kasi sana, lakini watu binafsi, makampuni, taasisi, mashirika wanajenga nyumba, wanajenga maofisi. Kwa hiyo Mtwara tunakimbia, mimi niseme tuko vizuri.
Ndugu mtazamaji wa TBC, makala hii imefikia tamati. Bila shaka umenufaika na kuelewa jitihada mbalimbali za Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika ujenzi wa taifa, ambapo amekuwa akisafiri nchi mbalimbali duniani kutafuta wawekezaji wa nje ili washiriki katika uwekezaji wa miradi mikubwa na ya kati. Ingawa muda wa uongozi wake unafikia ukingoni, Rais Jakaya Mrisho Kikwete atakumbukwa kwa mengi mazuri aliyoyafanya katika harakati za ujenzi wa taifa.
Sasa nasema ni Mtwara kuchele. Baba, Mtwara hii wala sio ya juzi uliyoijua. Na nadhani kama umekuwa mgeni, nadhani umeshangaa shangaa. Mtwara imekuwa na bado haijakuwa. Kufika hapo tunatakiwa wananchi, watu wa Mtwara, tutulie, tusikubali kabisa watu kutoka wanakotoka kutupandikizia mabaya. Juzi mji mzima ulilindima marais. Hapajaruka ndege hapa 10, 20. Lakini juzi zimeruka mpaka saa 6 usiku, saa 11 ile asubuhi zinaruka. Nini sema mawaziri ndio wanamiminika, marais wanaondoka. Si faraja hii? Si ndio maendeleo? Hayo ndio maendeleo tunayotaka. Rais Kikwete Mutakubaliana na mimi pale atapostaafu akaenda kukaa kwao. Ni mtoto amefanya kazi mzito ya ziada, huku anatukanwa, huku yeye hajibu, anajibu utekelezaji. Anafanywa hivi, yeye hajibu, anajibu matendo ya kuifanya nchi yake iende vizuri. Wananchi wa Tanzania, kuna methali inasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mtazamaji, asante kwa kutazama makala hii. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya mtayarishaji Aaron Mrekaria, naitwa Grace Kingalame. Kwa heri kwa sasa.